Aposto Yakobo alikamatwa akachinjwa. Kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba.
What? Eh?
Halikuandika waraka, liliomba.
Ati mkuu wa mkoa wa Arusha anatakiwa afahamu kwamba wakati ule kanisa linanyanyasika lilikuwa chini ya dola katili sana, inaitwa dola ya Roman Empire. Ile dola ya Rumi bwana, ilikuwa ni katili, iliendesha dunia wakati huo, na popote ambapo ilitawala ni zaidi ya udikteta. Watu walikuwa hawaruhusiwi kuhoji, watu hawakuwa kwanza na hiyo confidence ya kuhoji jambo lililoamliwa na nini na hiyo dola. Na wakati huo alikuwepo mfalme katili mmoja anaitwa Herode. Herode ndio maana anaitwa mfalme, neno lake lilikuwa la mwisho. Akiamua kitu hakuna katiba ambayo inamuongoza. Sasa Makonda, tuambie kwamba hii Tanzania wanataka wairudishe kwenye uongozi wa namna gani? Kwa sababu lazima fahamu hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Yaani katiba yetu ndiyo mwongozo sahihi na sio udikteta. Hapa hatuna mfalme Herode hapa, tunaelewana vizuri. Hapa hatuna Pilato. Tulishatoka kwenye utumwa wa namna hiyo miaka mingi iliyopita. Nyerere alishatutoa, aliipeleka nchi yetu kwenye kupata uhuru mwaka 61, 1961. Kuna katiba ambayo inatuongoza, ambayo yenyewe hiyo katiba inaruhusu mtu kuhoji, inaruhusu taasisi yoyote kuhoji, na kwa mujibu wa katiba kabisa, unapohoji, unapotoa waraka inaruhusiwa. Yani mwongozo, usitake nchi yetu iongozwe kwa namna ambavyo eti Herode aliongoza nchi yake. Tuko tofauti sisi. Kwa sasa hivi sisi hatuna mfalme, hatuna mfalme, sisi tuna president. Huyu rais anatakiwa afuate katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na rais, katiba inakataa rais kuwa juu ya sheria, na yeye mwenyewe inamtaka afuate sheria. Na ndio maana ni kosa pia kumwita mtawala. Sisi tuna kiongozi, kiongozi tena ongozi peke yake. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vitu hawezi akaongoza mwenyewe mpaka kwanza vipitishwe kwenye bunge, viundiwe mswada wa kisheria, alafu upitishwe na bunge, alafu yeye anakuja anapitia baadaye, ana uwezo wa kukubaliana nalo au kukataa. Ndio maana kuna mihimili, kuna kitu kinaitwa mihimili mitatu: serikali yenyewe, bunge pamoja na nini na mahakama. Ni mihimili ambayo haiingiliani. Tunaelewana vizuri? Kama tungekuwa tunaongozwa na mfalme au serikali yote ya kidikteta, yenyewe inakanyaga hii mihimili mingine hii, inakanyaga bunge, inakanyaga mahakama. Sasa Paul Makonda, tuambie, Tanzania lini iliingia kwenye mfumo wa kuongozwa kifalme? Na ndio maana kanisa linatakiwa lihoji. Kanisa kwanza linatakiwa liombe, na kuomba linaomba, na alipangiwi na mtu namna ya kuomba, au watumishi wa Mungu wanapoomba hawapangiwi na mtu, ni kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisema ombea serikali, ombea viongozi wake, tunaomba. Tunaelewana sawa sawa? Na Tukiomba, tukiona, okay, tunaamini Mungu anajibu maombi, lakini tuna uwezo kwa sababu sasa kanisa ni taasisi inajulikana kama taasisi inayojitegemea pia. Kwa hiyo kama ni taasisi ina uwezo wa kutoka na waraka au ikatoa tamko la pamoja na viongozi wengine. Unawezaje kupuuza waraka? Unawezaje kupuuza waraka wa kanisa ambalo limetoa waraka ukaita ukasema labda ni wavivu, wamekosea kuomba, wamekosea kutoa tamko, wamekosea kutoa waraka, walitakiwa waombe. Unajuaje kama hawajaomba?
Eliya hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu. Lakini alisimama akasema, nimetamka.
Katika Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Nitawapelekea nani? Nabii Eliya au Eliya nabii. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 21 mstari wa 12, likamjia andiko kutoka kwa Eliya nabii kusema, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, kwa sababu hukuziendea njia za Yehoshafati baba yako, wala njia za Asa mfalme wa Yuda. Anaendelea pale. Tunaelewana sawa sawa? Tuko pamoja watu wa Bwana. Sasa Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 36, penye ile sadaka ya manabii wa Baali na ya Eliya nabii, anasema Eliya mwenyewe anasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu. Akaendelea pale, lakini Eliya nabii akakaribia akasema. Sasa unasemaje kwamba Biblia imtambui Eliya kama nabii? Inamtambua.
Nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu huku tumeitwa wengi. Usione kwa sababu unakola ukafikiri umeitwa peke yako. Eliya hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu.
Kuna vitu umechanganya hapo, na ndio ubaya wa viongozi wengi. Wakiona mchungaji au askofu amesimama na kemea jambo lolote linalofanyika la kisiasa, wanakimbilia kusema unachanganya dini na siasa. Simama mahali pamoja. Okay, tuulize hapo Makonda amefanyaje? Na kibaya zaidi, bora azungumze kweli ya Biblia. Kibaya zaidi ni kwamba ameingilia eneo ambalo hata yeye mwenyewe alijui vizuri. Neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani, lakini anajaribu kutuonesha kwamba au kuwaonesha Watanzania kwamba yeye pia ni mtumishi. Anasema watumishi wako wengi, sio lazima uvae kola. Okay, ni sawa, lakini wewe unajiona mtumishi, umeshiba maandiko, una maarifa ya kiungu, una neno la Bwana uko ndani.
Mfalme Nebukadneza kaota ndoto, kaita watu wote, akachomoka mwanaume mmoja kutoka gerezani anaitwa Yusufu. Akaja akamwambia, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa, sasa tunza chakula, weka akiba, hali mbaya inakuja. Mfalme akasema, nipate wapi mtu wa roho ya aina hii? Alimtafuta kwenye kanisa, na Yusufu akasimama kama waziri mkuu. Wako wapi leo watumishi, viongozi wa kiroho wenye majibu ya maswali ya taifa la Tanzania?
Yusufu hajawahi kufanyaga utumishi wowote wakati wa Nebukadneza. Ni serikali, ufalme wa Babeli ulitawaliwa na mtu mmoja wa kwanza anaitwa Nebukadneza.
Alafu baadaye akaja mtu mwingine anaitwa Belshaza. Baadaye akaja mtu mwingine anaitwa Dario. Katika wafalme wote hao watatu ni Danieli ndio ambao alifanya kazi katika hizo serikali tatu. Na usichanganye hapo sasa, lini Yusufu aliwahi enda mshauri Nebukadneza kwa habari ya mambo ya njaa, hifadhi chakula? Nafikiri umeshindwa kuelewa kwamba Yusufu alifanya kazi wakati wa Farao. Sasa hakikisha kabisa unapopanda kwenye jukwaa ama kwenye madhabahu yoyote ya Mungu na watu wamekaa pale wanasubiri useme neno, usitamke kwa mihemko, ila hakikisha unasema lile neno ambalo Mungu amekufunulia, hautaharibu na kuonesha kwamba ni mihemko na akili za mtu ndizo zinazungumza. Ndio maana kuchapia kunakuwa kwingi, uelewi unasema nini. Tunaelewana vizuri? So sio Yusufu ukamfananisha na Nebukadneza, ila Danieli ndio ambaye alitumika na Nebukadneza na Farao alitumika na Yusufu na akawa waziri mkuu.